أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki cha leo ambacho ni kikao cha 24 katika mlolongo wa vikao ambavyo malengo yake ni kuujua ushia, na maudhui ya kikao hiki cha 24 tulisema kwamba ni wajue mashia. Malengo makubwa ya kikao hiki cha wajue mashia na mada ya ujue ushia, malengo yake makubwa ni katika kuboresha mahusiano mazuri kati ya Waislamu mashia na kati ya Waislamu wasiokuwa mashia. Kwa ibara nyingine nzuri, kwa ibara nyingine ya kufurahisha, malengo makubwa ya kikao hiki cha wajue mashia ni katika kutekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msiiache, wala tafarraqu, na wala msiiache. Kamataneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msiiache dini yake. Ikamateni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa na wala msiende kinyume hata kidogo. Kwa hiyo malengo makubwa ni kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo malengo ya kikao hiki cha wajue mashia. Lakini si hivyo tu, ni kutekeleza vile vile Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutekeleza vile vile mafunzo ya makhalifa 12 na maimamu 12 na maamiri 12 ambao ndiyo tumeelekezwa tuichukue dini yetu ya Uislamu kutoka kwao baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuondoka duniani. Hawa wote malezi yao, maelekezo yao ni umoja na mshikamano kati ya Waislamu. Lakini je, tutafikaje kwenye mshikamano? Tutakuwaje wamoja? Masuni, ahlusunnati wal jamaa, watu wa tariqa Makadiria, watu wa tariqa Raziqiya, watu wa tariqa Shadhilia, watu wa tariqa Uwaisia na Mashia hapa Tanzania hususan, watakuwaje pamoja? Moja ya sababu ya kuwa pamoja ni Mashia kuwajua Masuni vizuri ni akina nani, lakini vile vile ni Mashia, ni Masuni nao kuwajua Mashia vizuri. Mashia wakiwajua Masuni vizuri, watawakaribisha kwenye shughuli zao, watakaa nao vizuri, watabadilishana nao mawazo, watafanya mambo makubwa mazuri na ya hali ya juu. Lakini vile vile Masuni nao watakapowajua Mashia ya kwamba ni Waislamu wenzao, wana shahada mbili, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanasimamisha swala tano, wanatoa zaka, wanahiji, wanafunga Ramadhan. Masuni watakapojua kwamba Mashia wako hivyo, itakuwa sio jambo gumu kukaa kwenye meza moja, kukaa pamoja. Lakini kwa sababu hawajuani, ndiyo umoja kati ya Waislamu Masuni na Mashia umekuwa ni historia na umebakia kwenye vitabu. Lau Masuni wangejua ya kwamba yale yanayoaminiwa na Mashia yapo ndani ya vitabu vya Masuni, lingekuwa ni jambo la kawaida kumuona Shia anafanya jambo, Suni akamuona Mshia ya kwamba hili ni jambo la kawaida. Lakini kwa sababu ya kutokujuana kati yao kumesababisha kuonyesha masafa ya mbali mno kati ya Mashia na Masuni, mpaka kiasi watu hao wanaonekana kana kwamba ni dini mbili tofauti, wakati Mungu wao mmoja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, swala zao ni zile zile moja, kwa sababu ya kutokujuana na kutambuana.
Darasa ya Wajue Mashia, malengo yake makubwa na malengo yake muhimu ni katika kuleta umoja kati ya Waislamu, na umoja hauwezi kuwepo kama watu hawa hawataelewana, hawatosikilizana, hawatojuana itikadi zao na misimamo yao. Kwa mfano, maudhui tuliyokuwa nayo tunazungumzia habari ya mguu katika udhu. Je, miguu miwili katika udhu inaoshwa au inapakwa? Waislamu ndugu zetu Masuni, wao katika udhu wanaosha uso, wanaosha mikono miwili na vile vile wanapaka kichwa, lakini wanaosha miguu miwili. Ndugu zao Mashia wao wanaosha uso, wanaosha mikono, wanapaka kichwa pamoja na miguu miwili. Unapowauliza Mashia, mnategemea kitu gani? Dalili zenu ni zipi? Mashia wanasema hivi, tuna dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni Qur'ani tukufu, Suratul Maida aya ya 6. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, pindi mtakaposimamisha swala, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye vifundo viwili, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Qur'ani inasema kwa lugha ya Kiarabu, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Kwa lugha ya Kiswahili, wamsahu, na pakeni maji, biruusikum, vichwa vyenu, wa na arjulakum, miguu yenu. Hicho ndiyo Kiswahili. Kwa hivyo aya iko wazi ya kwamba miguu katika udhu inafanywaje? Inapakwa na wala haikoshwi. Wamsahu biruusikum wa arjulakum. Na je, nahau inasaidia hapa kuosha? La, nahau kama ipo inasaidia kuupaka mguu na wala sio kuosha mguu. Kwa hivyo aya iko wazi katika kupaka mguu. Pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Wamsahu biruusikum washu wa arjulakum, na miguu yenu. Hiyo ni dalili ya kwanza ya Mashia. Lakini dalili ya pili ya Mashia, Mashia wanasemaje? Wanasema dalili yetu ya pili ni masahaba wakubwa waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakati wa udhu. Masahaba wakubwa hawa waliohafidhi suna ya Mtume na athari ya Mtume, hawa walikuwa wakipaka mguu na walikuwa wakimpinga yoyote ambaye anasema mguu unaoshwa. Kwa hivyo dalili ya pili ya Mashia ya kupaka mguu ni nini? Ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dalili ya tatu ya Mashia Ni maimamu katika kizazi cha Mtume Muhammad, au kwa ibara nyingine Ahlul Bait alayhimussalam, au kwa lugha nyepesi masharifu katika kizazi cha Mtume Muhammad, akiwemo katika hao masharifu na hao maimamu Al-Imamu Al-Baqir na Al-Imamu Sadiq alayhim assalam, waliufunza udhu wa Mtume Muhammad, na udhu huo kulikuwa hakuna kuosha mguu, bali walifunza kupaka mguu. Dalili ya nne, hadithi zinazofahamisha ya kwamba mguu unaoshwa katika udhu, hadithi hizo nyingi ni hadithi dhaifu au zote ni dhaifu, lakini twende na kwamba nyingi ni dhaifu, ziko baadhi ni sahihi. Hadithi zilizokuwa sahihi zinapingana na hadithi nyingine za Mtume Muhammad ambazo zinasema Mtume alikuwa akipaka mguu, sio akiosha. Kwa hivyo hadithi za kuosha zinapingana na hadithi za kupaka, na haiwezekani awe mtume huyo huyo mmoja maelekezo yake mamoja, udhu mmoja amepaka na udhu huo ukaosha. Yani miguu hiyo hiyo, mara anasema inaoshwa, mara anasema inapakwa, haiwezekani. Kwa hivyo sasa lazima tutafute dawa hapa. Ni zipi hadithi za kuzitegemea? Je, ni hadithi za kuosha au ni hadithi za kupaka? Jawabu, hadithi za kuzitegemea ni hadithi za kupaka. Kwa nini? Kwa vigezo vifuatavyo. Kigezo cha kwanza, hadithi za kupaka ni sahihi. Hilo jambo la kwanza. A. Ba, hadithi za kupaka zimethibitishwa na kutiliwa nguvu ni Qur'ani, Maida 6. Sa, hadithi za kupaka zinatiliwa nguvu na masahaba wa Mtume waliokuwa wanapaka mguu na wakiwakanusha wanaoosha mguu. Da, hadithi za kupaka zinatiliwa nguvu ni maimamu wa kizazi cha Mtume, Ahlul Bait, Al-Imamu Al-Baqir na Al-Imamu Sadiq alayhim assalam. Wao wamefunza udhu wa Mtume, na udhu wenyewe ulikuwa ni kufanyaje? Ulikuwa ni kupaka. A, B, S, D, F. Maimamu 12 ambao ni Ahlul Baiti tuliwachiwa na Mtume tuuchukue Uislamu kutoka kwao. Maimamu hao 12 ni katika vizito viwili tulivyoachiwa ni Mtume. Mtume akatuambiaje? Akatuambia, na waachilieni vizito viwili, inni tarikun fikumu athaqalaini kitaballahi wa itrati ahla baiti, kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahli baiti wangu. Mkikamatana na viwili hivyo hamtopotea milele. Kwa hiyo Mtume akaondoka duniani Akatuachia Qur'ani, akatuachia na Ahlul Bait. Ahlul Bait hawa maimamu 12, mafunzo yao walioyafunza yalikuwa ni nini? Yalikuwa ni kupaka mguu badala ya kuosha mguu. Na Mtume akatamka wazi wazi, ma intamassaktum bihima sho lan tadillu ba'di abada, kama mtachukua mafunzo ya Qur'an, na mafunzo ya Qur'ani Maida 6 yanasema kwamba mguu unafanywaje? Mguu unapakwa badala ya kuoshwa. Na maimamu nao 12 hao Ahlul Bait ambao Mtume anasema ma intamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, mkikamatana na hivyo viwili hamtopotea milele. Maimamu hao 12 mafunzo walioyafunza ni mafunzo ya kupaka mguu na wala sio mafunzo ya kuosha mguu. Maimamu 12 hao naomba tuwataje ili hichi kikao cha kusimama kilete baraka na kheri na afya na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuwataja mabwana hawa 12. Wa kwanza wao ni Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa pili wao ni Sayyidi wa Maulai Hasan ibn Ali al-Mujtaba al-Madhlum al-Masmum salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watatu wao ni nani? Sayyiduna Abu Abdullah al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ash-shahidi bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanne wao mpaka wa 12 wao ni Maulaya wa Sayyidi Zainul Abidina Ali walbaqiru Muhammad wasadiqu Jaafar walkadhimu Musa waridha Ali waljawadu Muhammad walhadi Ali walhasanu an-naqiyu az-zakiyu al-askari wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi ya vizito viwili inaendelea kusema fala tataqaddamuhuma fatahlaku, msije mkaitangulia Qur'an. Qur'ani Maida 6 inasema mguu unapakwa, na wala msije mkawatangulia hawa maimamu 12 ambao wamefunza ya kwamba mguu unapakwa, nyinyi mkaosha. Fala tataqaddamuhuma fatahlaku wala tataakharu anhuma fatahlaku, na wala vile vile msichelewe, msiwaache, msikae nyuma. Wao wametoa fatwa za kwamba mguu unapakwa, nyinyi mkafanyaje? Nyinyi mkatoa fatwa za kwamba mguu unaoshwa, fatahlaku. Alafu virozo na maajabu, wala tuallimuhum fa innahum a'lamu minkum. Naomba salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na wala msiwafunze, msiwafundishe. Kwa nini? Fa innahum a'lamu minkum, wao wana ilmu zaidi kuliko nyinyi. Wao zuqul ilma zaqa, ilmu yao ni kama vile unavyoona ndege amekwenda kula chakula, amekuja kumtapikia mwanawe mdomoni. Ndivyo ilmu ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na katika kikao chetu hiki cha leo tutanakili baadhi ya riwaya Na baadhi ya hadithi ambazo ni sahihi zinazoonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipaka mguu na wala alikuwa haoshi mguu. Hadithi ya kwanza tumesema ni hadithi kutoka kwa Busr ibn Sa'id ambayo inamuelezea khalifa watatu Uthman bin Affan alivyoonyesha udhu wa Mtume, akafanyaje? Akapaka kichwa chake na akapaka miguu yake. Hadithi ya Busr ibn Sa'id kuhusu Uthman bin Affan. Hadithi ya pili tumesema ni hadithi ya Himran ambayo vile vile inaeleza kuhusu Uthman ibn Affan ya kwamba alitawadha, alichukua udhu na akapaka badala ya kuosha. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Masnad, ni hadithi ya Abdullah ibn Zaid al-Mazini ya kwamba Mtume alitawadha na akapaka kichwa chake na miguu yake miwili. Hadithi ya nne ni hadithi ya Abu Matar ambayo alikuja Mwarabu mbele za Ali akamwambia Ali, nionyeshe udhu wa Mtume, Mtume anatawadha namna gani? Hadithi hii ya Abu Matar, Ali aliposomesha udhu wa Mtume Muhammad, udhu ule aliusomesha na alipofika kwenye miguu yake miwili akapaka badala ya kukosha. Hadithi ya tano ni hadithi ya Abbad ibn Tamim kutoka kwa baba yake, anasema alimuona Mtume akichukua udhu na alipofika kwenye miguu yake miwili Mtume alipaka na wala hakuosha. Hadithi ya sita ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib anayoelezea ya kwamba miguu miwili inapakwa katika udhu. Hadithi ya saba ni hadithi ya Rifaa ibn Rafi' kwamba yeye amemsikia Mtume akiuzungumza udhu na alipofika Mtume kwenye miguu miwili aliishiria kupaka badala ya kuosha. Hadithi ya nane ni hadithi ya Abdullah bin Amr ambayo anaelezea mafuhumu yake ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale aliwafunza masahaba wake kupaka miguu miwili katika udhu na wala sio kukosha. Hadithi ya tisa ni hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari aliyewaambia jamaa zake wakusanyike au waonyeshe udhu wa Mtume, na udhu huo akaonyesha kufanyaje? Akaonyesha kupaka badala ya kuosha miguu. Hadithi ya 10 ni hadithi ya Abbad ibn Tamim al-Mazini kutoka kwa baba yake kwamba alimuona Mtume katika udhu akipaka miguu miwili. Hadithi ya 11 ni hadithi ya Aus ibn Abi Aus al-Thaqafi. Mtume alikuja kwenye gurupu la watu akachukua udhu, alipofika kwenye miguu miwili Mtume akapaka na wala hakuosha. Hadithi ya 12 ni hadithi ya Rifaa ibn Rafi' anasema nilikuwa nimekaa na Mtume, akaja mtu akaingia msikitini akaswali, Mtume akamwambia rudi kaswali tena. Kwa nini? Moja ya makosa ilikuwa ni udhu. Mtume akamfunza katika udhu miguu miwili inapakwa na wala haikoshwi. Hadithi ya 13 ambayo ndiyo hadithi yetu ya leo ni hadithi kutoka kwa Ibn Abbas annahu qal dhakara almasha ala alqadamaini au dhukira almashu ala alqadamaini inda Umar wa Sa'ad wa Abdullah ibn Umar faqala Umar ibn al-Khattab Sa'adun afqahu mink, Saadu afqahu mink. Faqala Umar ya Saadu inna la nunkiru anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama masaha ay ala alqadamain, walakin hal masaha mundhu unzilat suratul maidatu au mata, fa innaha ahkamat kulla shay'in wa kanat akhiru suratin min alqurani illa baraa. Hadithi hii ya Ibn Abbas inasema hivi, yalitajwa masala ya kupaka miguu miwili katika udhu. Kwenye hicho kikao alikuwepo Umar, alikuwepo Saad, alikuwepo Abdullah bin Umar. Umar ibn al-Khattab akamwambia mwanawe Abdullah bin Umar ya kwamba Saad afqahu minka, Saadi anajua fiqhi zaidi kuliko wewe. Umar anamwambia mwanawe Abdullah kwamba Saadi anajua fiqhi zaidi kuliko wewe. Umar akasema hivi, Saad, sisi hatupingi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa akichukua udhu alikuwa akipaka miguu miwili. Sisi hatupingi hilo. Maneno ya nani haya? Ha? Ya Umar ibn al-Khattab. Anasema Saad, sisi hatupingi, sisi hatuna ugomvi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ale alikuwa akipaka miguu miwili. Sisi hatuna shaka na hilo, wala hatuna wasiwasi na hilo. Sisi mushkeli wetu tuliokuwa nao, je, Mtume alipaka kutoka imeteremshwa Suratul Maida, au alikuwa akipaka vile vile hata kabla ya kuteremshwa Suratul Maida? Kwa sababu Suratul Maida aya ya 6 imebainisha waziwazi ya kwamba mguu katika udhu unapakwa, na ni sura ya mwisho kushuka katika Qur'ani isipokuwa Suratu Baraa, na ni sura ya mwisho kushuka, baada yake ikashuka Suratu Baraa. Kwa hiyo Umar anasema ya kwamba mguu katika udhu, sisi hatuna shaka ya kwamba Mtume alikuwa akipaka. Lakini je, Mtume alikuwa anapaka baada ya hii aya ya 6 ya Maida au kabla yake? Hapo kidogo hapaja kuwa wazi. Lakini baada ya kushuka Suratul Maida hapana ugomvi tena. Kama mguu unafanywaje? Kama mguu unapakwa katika udhu na wala hauoshwi. Sasa hadithi hii, maneno haya ya Umar yanakupa ushahidi mwingi wa kutosha kwamba miguu katika udhu inapakwa. Kwanza kitendo chake ya kwamba wao hawapingi, yeye hapingi, lakini pia maneno yake ya kwamba Suratul Maida ahkamat, yani imebainisha, imefunga kabisa. Lakini pia maneno yake ya kwamba Suratul Maida ndiyo sura ya mwisho iliyoshuka. Yote haya yanaweka wazi na kubainisha ya kwamba miguu miwili inapakwa katika udhu na wala haioshwi. Lakini pia pana darasa nyingine hapo unaweza ukafaidika nayo. Nayo ni darasa gani? Nayo Ni darasa ya kwamba kumbe hii mivutano ya mguu katika udhu, mguu unaoshwa au unapakwa, kulikuwa na ishara zilizopo kipindi cha Khalifa Umar ibn al-Khattab, ishara za mivutano katika mambo ya miguu. Je, miguu inapakwa au miguu inaoshwa? Ishara za mivutano inaonekana zilikuwa zipo, zimeanza mapema, na hii inatoa darasa kwa Waislamu ya kwamba wasitosheke tu Waislamu na kuzaliwa kwao ndani ya Uislamu, wazaliwe ndani ya Uislamu, lakini vile vile waisome dini ya Uislamu. Itakuwa ni aibu kwa kijana wa Kiislamu kwa kuwa tu amezaliwa ndani ya Uislamu akatosheka na Uislamu wake aliyozaliwa nao. Kama kipindi cha Umar ibn al-Khattab katika karne inayoitwa khairul quruni qarni, katika karne iliyokuwa bora, kama kipindi cha Umar ibn al-Khattab ni kipindi cha karne inayoitwa karne bora. Tayari kulikuwa na mivutano. Udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, watu wamechanganywa, hawauelewi. Watu wamechanganywa, hawauelewi. Hii ni dalili ya kwamba kuna magugu yaliyokuwa yamepandwa, yaliyokuwa yamepandikizwa baada tu ya Mtume kuondoka duniani, na ndiyo maana yakapatikana kutatizika kama huku. Wa ila kama sio magugu ni nini? Kwa sababu hairuhusiwi hata mara moja Waislamu wakhtalifiane na wazozane katika jambo la udhu. Haitakikani wala hairuhusiwi Waislamu wakhtalifiane na wavutane katika jambo gani? Katika jambo la udhu, hata siku moja haitakikani wala hairuhusiwi. Kwa nini? Kwa sababu jambo la udhu kwa uchache miaka isiyopungua 23 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anachukua udhu na masahaba wanamuona. Kwa hiyo iweje wavutane katika jambo hilo? Hadithi hii unaweza ukaisoma kwenye kitabu kinachoitwa Ad-Durrul Manthur cha Al-Imamu Suyuti, juzuu ya 3 ukurasa wa 29. Hadithi ya 14 ni hadithi ya Urwa ibn Zubair, an Urwa ibn Zubair anna Jibrail lamma nazala ala an-nabiy fi awwal al-bi'thati fataha bil-i'jazi 'aynan min ma'in fatawadda'a wa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yanzuru ilayhi faghasala wajhahu wa yadayhi ila almirfaqayn wa masaha bira'sihi wa rijlaihi ila alka'bayn. Fafa'ala an-nabiy Muhammad kama ra'a Jibrailu yaf'al. Hadithi hii utaipata kwenye kitabu kinachoitwa Al-Khasaisul Kubra, juzuu ya kwanza ukurasa wa 94. Al-Khasaisul Kubra, juzuu ya kwanza ukurasa wa 94, kutoka kwa Urwa ibn Zubair kwamba Jibril alayhi salam alipomshukia Mtume mwanzo wa bi'tha, Jibril alipomshukia Mtume mwanzo wa bi'tha, Mungu akamfungulia chimbe chimbe ya maji, akafanya miujiza Jibril, maji yakatoka ardhini, ikapatikana chimbe ya maji. Chimbe ya maji ilipopatikana, Jibril akafanyaje? Akatawadha na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anamwangalia Jibril, anachukua udhu na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamuangalia Sayyiduna Jibrail. Jibrili katika kutawadha kwake akaosha uso wake, akaosha na mikono yake miwili mpaka kwenye kongo zake mbili, na akapaka kichwa chake na miguu yake miwili mpaka kwenye nguyu mbili. Baada ya Jibrili kumaliza, Mtume naye akatawaddaa kama alivyotawadha Jibril, akaosha uso, akaosha mikono, akapaka na miguu yake miwili. Kwa hivyo udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ulikuwa ni udhu wa kupaka miguu miwili na wala sio udhu wa kuosha miguu miwili. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.